Vijiji 21 vimeingia katika mchakato wa utekelezaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi kupitia mradi wa Pamoja katika Uhifadhi wa WWF Care Alliance kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali katika wilaya ya Mufindi na wilaya ya Iringa. Zaidi ya milioni 60 zinatarajiwa kufanikisha mpango huo.
Na katika wilaya yetu tuna vijiji jumla vijiji 134, na kati ya hivyo vijiji 40 havijaandaliwa kabisa mipango ya matumizi ya ardhi, lakini vijiji 67 tayari vimeshaandaliwa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo tuna vijiji kama 27 hivi ambavyo mipango yake pia imeisha muda wake, hivyo tunahitaji kuvifanyia marejeo ya mpango. Tumefurahi kupata huu mradi wa kusaidia kuwezesha katika uandaji wa mipango, kwa sababu utawezesha wananchi wetu pamoja na kutatua migogoro ya ardhi, lakini mwisho wa siku kuwa na hati miliki za kimila ambazo zitawezesha wananchi kuwa na umiliki wa maeneo yao wakiwa na nyaraka ambazo ni za kiserikali.
Tumewaleta pamoja wadau mbalimbali wakiwepo Tume ya Matumizi Bora ya Ardhi ya Taifa, afisa ardhi wa mkoa, afisa miji wa mkoa, pamoja na timu zote za wawezeshaji, lakini viongozi wa vijiji vinne ambao mpango utafanyika, pamoja na maafisa kata na maafisa tarafa, waheshimiwa madiwani, wote tumewaalika siku ya leo kwa ajili ya kutoa sasa na kutangaza kwamba tunaanza mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vinne vya Wasa, Ufyambe, Itengulinyi pamoja na Mahanzi. Tunapofanya mpango wa matumizi bora ya ardhi ni mpango shirikishi, ni mpango ambao unahitaji watu kushiriki na kujadili namna ya kutumia ardhi yao kwa miaka 10 ijayo. Kwa hiyo ili kufanikisha hili tunahitaji wao washiriki kamilifu, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa, ni pamoja na kuwashirikisha wadau walioko kule wawekezaji, lakini ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu sahihi nini maana ya matumizi ya ardhi ambao wanakwenda kuipanga wao wenyewe.
Sheria ya mpango wa matumizi bora ya ardhi namba 6 ya mwaka 2007 inatoa utaratibu wa utayarishaji, uendeshaji na utekelezaji wa mpango wa matumizi ya ardhi na mambo yanayohusiana, ikiwemo mipango ya makazi vijijini. Katika hatua za awali za utekelezaji wa mpango huo, timu shirikishi imekutana hapa kwa ajili ya kupanga mbinu shirikishi zitakazofanikisha zoezi hili.
Kwa ujumla utasaidia kwa 100% kwa sababu tumeshaona mafanikio hususan kilimo, mazingira, kiufugaji mfano nyuki. Mimi kama mwanamke ninasema asante sana CARE kutufungua akili na ufahamu.
Mimi na imani utasaidia sana na utaimarisha sana na utaondoa migogoro ambayo ilikuwepo, kwa sababu tayari kijiji chetu tutakuwa kwenye mpango bora wa matumizi ya ardhi, ambapo ukilinganisha na kipindi cha nyuma kulikuwa hamna kabisa. Kama ndio vile tumesema kwamba sasa tutatenga maeneo maalum ya kuzikana, maeneo maalum ya malisho, maeneo maalum ya makazi na mambo mengine. Nimefurahia sana na ujio wa huu mradi, na kwa kweli tunaombea sana kwa Mungu ili waendelee kukua salama na sisi tuendelee kuwa salama, ili jambo hili liweze kufanikiwa vizuri kabisa.
Mpango huu wa matumizi bora ya ardhi unaanza mara moja baada ya kuzinduliwa siku ya leo, na tunatarajia kama mradi kutumia kiasi cha shilingi milioni 60 na zaidi ili kuhakikisha kwamba tunafanikisha huu mpango kuanzia hatua ya kwanza hadi ya sita.
Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba huwezi kushinda vita kwa silaha ambayo huna. Bila shaka, kupitia mchakato huu wa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji hivi utasaidia wananchi kupata hati za kimila na kuwa na silaha ya uhakika, si tu kwa haki ya kumiliki ardhi, bali pia wataweza kufanya uhifadhi wa mazingira katika maeneo yao na kulinda rasilimali za mazingira zilizopo katika maeneo hayo. Mradi huu wa miaka 3 umekuja na fursa kwa wakulima.
Hizi mbegu mpya una manufaa kadha wa kadha. Moja ya manufaa ni kuhakikisha kwamba tuseme chakula kinapatikana kwa wakati. Ukiangalia saizi mabadiliko ya tabia nchi yamekuja kuwa ni changamoto sana katika mazingira yetu, kwamba mtu anapanda zao, mvua zinakata wakati zao bado liko shambani.
Lakini hizi mbegu zimetengenezwa kwa kuweza kuhimili au kustahimili ukame. Kwa mvua kidogo na unavuna kwa wakati huo huo katika msimu.
Kwa furaha ambayo wamepokea wananchi na sisi viongozi, natamani pia kushawishi shirika liweze kurasimisha hata vijiji vingine vilivyobaki. Kupata hati miliki za kimila, wananchi wanaweza wakatumia hata hiyo hati kupata mikopo katika mabenki, lakini pia kuondoa migogoro ambayo imekuwa ikitokea kwa wananchi inayosababisha mpaka watu kuuana. Kwa hiyo inaenda kuondoa hiyo hali, mtu anajua haki yake ya ardhi ni mwisho wapi, mipaka itaonekana. Kwa hiyo kwanza kutakuwa na amani, lakini pia kuongeza kipato kwa wananchi.
Mradi wetu tulikaa tukafikiria tukasema kwamba sawa, tuna watu ambao wanazalisha mbegu ambao wanatuletea sisi tunapeleka kwa wakulima wetu. Tukaona kwamba hii ni changamoto pia, lakini pia ni fursa kwa wakulima wetu. Kwa tukaona kwamba tutengeneze, tuite watu wa TOSCI, Tanzania Official Seed Certification Institute, kwa ajili ya kuweza kuwafundisha namna gani wanaweza wakazalisha hizi mbegu ambazo zimeazimiwa ubora QDS, ili sasa kupunguza ile adhima ya wakulima wetu kuanza kutafuta mbegu waweze kuzalisha na kuweza kuzipata kwa ukaribu zaidi kwenye mazingira yao.
Pia vikundi hivi vya kuweka na kukopa tunafundisha masuala ya uwekezaji. Tunahamasisha vikundi visiishie kuweka na kukopa tu. Wajitahidi, wafikirie, watoe mawazo mbalimbali ya miradi ambayo wanaweza wakawekeza kwa pamoja. Tuna vikundi tayari vimeshaanza uwekezaji, tuna vikundi vina vitalu vya miche ya parachichi, lakini pia tuna kikundi ambacho kimetengeneza shule ya watoto ya nasari na kikundi kinaingiza faida, lakini pia vikundi vyote vimesajiliwa kisheria, ina maana vinafahamika kwenye ngazi ya halmashauri, na tunashukuru kwa sababu ya utunzaji wa kumbukumbu kupitia mfumo, halmashauri imevipa vikundi vitatu mikopo kwenye ile sehemu ya 10% ya wanawake pamoja na vijana. Kwa hiyo tuna vikundi viwili kutoka halmashauri ya wilaya Mufindi vimepata jumla ya milioni 30, lakini pia tuna kikundi kimoja kutoka halmashauri ya wilaya Iringa kimepata milioni 3. Lakini kwenye dirisha jipya tayari tuna vikundi vingine ambavyo viko kwenye mstari kwenda kupata mikopo. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba vikundi vinafanya kazi sehemu ya mazingira, lakini pia vinafanya kazi na mashamba darasa. Kilimo, mazingira pamoja na fedha vinakutana kwa pamoja ili kuleta maendeleo.
Unapokuwa una nyaraka, ina maana kwamba hata kama wewe haupo, ile nyaraka tayari ina mipaka na maelezo yanayojitosheleza. Kwa hiyo unakuwa una uhakika kwamba ile ardhi yako unaimiliki kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini kama hauna nyaraka, wakati mwingine migogoro inaweza kuzaliwa kwa watu kuongeza hatua moja au mbili kwenye eneo la mtu mwingine. Lakini kwenye zile ramani, kwenye zile hati kuna ramani ambazo zinabainisha mipaka ambayo hata ukihamisha leo mpaka ule mpaka wa asili unabaki, mpaka ambao uko kwenye ramani ya upimaji inabaki.